Lengo la kikao kazi hiki cha kamati ya ulinzi wa wanawake na watoto mkoa wa Mwanza, kwanza ni kufanya tathmini ya utekelezaji wa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Pili, kujifunza na kubadilishana uzoefu ili tuweze kuweka mikakati ya pamoja ya kutokomeza mimba za utotoni, ndoa za utotoni, ukatili dhidi ya wanawake na watoto, lakini tukihusanisha pia na changamoto za utoro, ufaulu hafifu na uhamasishaji wa upatikanaji wa chakula mashuleni ambao tumeona umekuwa na tija sana hasa katika wilaya ya Misungwi ambao imepunguza changamoto za utoro, mimba na kuongeza ufaulu hasa kwa matokeo ya kidato cha nne ya mwaka jana. Changamoto kubwa sasa hivi ya ulinzi wa wanawake na watoto, kwanza kwa watoto ni swala la malezi. Malezi sasa hivi ni changamoto sana, yawe malezi ya nyumbani, yawe malezi ya kwenye jamii, na tunaona wimbi kubwa la watoto. Kwanza utelekezaji umekuwa mkubwa sana, watoto wakiachwa wanajilea wenyewe, lakini watoto wanakipewa majukumu ya aidha kufanya biashara za usiku kwa ajili ya kubeba majukumu ya familia. Lakini changamoto ya mimba za utotoni, tunaona swala la ubakaji kwa mujibu wa takwimu za wenzetu wa jeshi la polisi unaongoza kwa kiwango kikubwa. Vitendo vya ulawiti navyo ni kiwango kikubwa sana, na hasa kwa watoto wa kiume. Kwa hiyo swala hili pamoja na mambo mengine, tunaona kuna wimbi kubwa la watoto sasa hivi kutokana na kutokuwa na mfumo wa udhibiti na malezi, wakijihusisha kwenye vitendo ambavyo ni hatarishi. Kwa mfano, imetushtusha sana kukuta watoto wengi wakivuta ugoro, watoto wengi wakicheza haya makamari maarufu kama mabonanza ya Mchina, na haya yana athari kubwa sana, iwe kwa malezi, iwe kwa maendeleo ya taaluma, iwe kwa afya za watoto. Ukiangalia jukumu la ulinzi na usalama wa wanawake na watoto lianzie kwa ngazi zetu za vitongoji, kwa vijijini, vijiji na mitaa. Kuna kamati za ulinzi na usalama wa vijiji, wa kata. Ni namna gani watendaji wa kata, watendaji wa mitaa watashirikiana na wenye viti hao kamati za shule pamoja na wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama wa wilaya ambao ni wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa, waweke mfumo wa makatazo na marufuku sana wa usimamizi wa sheria. Kwa mfano, tunaona idadi kubwa ya biashara zinaongozwa na sheria, lakini utakuta watoto wengi wanakwenda huko. Kwa mfano, kwenye namna gani watadhibiti wimbi kubwa la watoto wanaoenda kucheza hizo kamari, ziwe za kubeti, ziwe za mabonanza ya Mchina. Ni namna gani tutadhibiti mienendo ya watoto wanaokwenda kwenye madisko ya usiku, biashara hizi ndogo ndogo, lakini namna gani show za harusi. Watoto wapo wengi sana wanaoweza kucheza show za harusi ambao sio wanafunzi. Kwa hiyo zipigwe marufuku pia hivyo. Lakini na swala la uhamasishaji wa chakula. Watoto wengi sana wanatoka umbali mrefu kwenda shuleni na huku wanashinda na njaa. Hii ina changamoto kubwa kweli, iwe kwenye udumavu, iwe kwenye lishe, lakini iwe kwenye hizi changamoto za mimba. Kwa hiyo kama idara ya elimu msingi na sekondari kwa kushirikiana na wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri wataweka nguvu sana za upatikanaji wa chakula hata kwa kuanzia uji mashuleni, itapunguza pia changamoto nyingi. Lakini eneo lingine ni malezi. Pamoja na ubize tulionao wazazi wa kutafuta kipato, ni vizuri wazazi wawe na muda wa kutosha kufuatilia mienendo ya watoto. Lakini mamlaka za serikali za mitaa, mamlaka ya elimu ziweke utaratibu thabiti, kwa sababu vitendo vingine vinafanyika. Kwa mfano, sasa hivi wa idadi kubwa ya watoto wanasema vyoo vya mashuleni sio eneo salama. Usingetegemea kwamba mtoto anapoenda chooni kusiwe. Kwa hiyo inatakiwa wakati mbinu hizi za uhalifu na mbinu za ukatili zinapochukua sura mpya, na wanasema hata wanapokaa darasani unaweza kujikuta saa zingine wamekaa mkao ambao wewe wenyewe wamejipangia, ambao bado unaruhusu kufanyika vitendo hivyo. Kwa stadi za walimu, wanatakiwa pia kufanya vikao vya walimu kwa namna gani waendane na changamoto za malezi na makuzi na ulinzi wa watoto kwa sasa.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China.
Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.